Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Shalom, shalom, Kristo asifiwe. Karibu kwenye kipindi chako cha Command Your Day ndani ya Chomoza. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru Kristo na neema zake ametupa nafasi nyingine pia ya kuzungumza habari za Kristo ambazo zitafanya siku yetu ikiwa imebadilika, ikiwa imebarikiwa. Ni muhimu sana kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu ili siku yako iwe ndani ya mkakati na mpango wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Unapojazwa na nguvu za Roho Mtakatifu unaruhusu kuongozwa na Yesu. Kuna mahali unakuwa umepanga kama binadamu kwenda, lakini Roho Mtakatifu anayaona yale ya sirini, anakukataza. Kwa hiyo unapoamka asubuhi ukiwa umejazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, ukiwa unamuomba Kristo, ukiwa unaanza siku yako na kuikomandi na kusema Kristo niongoze siku ya leo, kuna namna unasikia Roho Mtakatifu ana whips kwenye masikio yako na kukwambia hicho usifanye, pale usifanye. Ukiwa unaendesha gari unaenda ofisini, kuna namna Roho Mtakatifu anakuambia yes, hicho ni sahihi, pita njia hii. Anatuongoza katika mambo yote makubwa kwa madogo madogo, maana yeye ndiyo msaidizi wetu. Na Kristo alivyopaa mbinguni alituachia Roho Mtakatifu kama rafiki wa kweli na msaidizi. Sasa nataka nikutie moyo mtu wa Kristo, unavyoamka asubuhi, mwambie Kristo, naomba nijaze nguvu za Roho Mtakatifu ili siku yangu ikapate kuwa commanded by you, not by myself. Nisikilize Roho Mtakatifu akiniambia nifanye nini, nisifanye nini, nile nini, niende wapi, nifanye, nijibuje. Kuna wakati tunajibu ofisini vitu ambavyo vinaleta makwazo kwa watu kwa sababu hatusikilizi sauti ya ndani. Sasa leo nataka nikwambie mtu wa Mungu, unavyoamka asubuhi, mwambie Roho Mtakatifu, ishi katika maisha yangu, kabla sijajibu nijibu vile wewe unavyotaka. Tukisoma kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa 19. Luka sura ya 10 mstari wa 19. Mstari wa 19, neno la Mungu linasema, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Narudia tena, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Hakuna kitakachokudhuru Mkristo. Yesu amekupa hizo nguvu, lakini unatakiwa uwe na sauti ya kusikia Roho Mtakatifu anasema nini na wewe, ili atakapokuja uwe na uwezo wa kuyashinda. Kwa sababu ya kwanza, tuko vitani. Unavyokuwa umemkiri Kristo, unavyokuwa ni mwamini, unakuwa uko vitani. Automatically kila eneo adui anatafuta kila namna ya kuangushe. Eneo la kazi, eneo la mahusiano, eneo la usafiri, kila eneo unalopita adui anatafuta mlango. Anatafuta mlango mdogo. Unajua adui hawezi kuingia usipompa mlango. Wewe na mimi ndio tunampa mlango adui atuendeshe. Sasa tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nje, yaani kuutiisha ulimwengu wa roho. Lakini tunayaweza mambo yote hayo tukiwa tunasikia sauti ya ndani. Kwa hiyo tutafute kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu ili tunavyoanza siku yetu tuwe tuna sauti ya kusikia ndani kwamba Kristo anataka tufanye nini ili siku yetu iende vile ambavyo anataka. Tuna uwezo wa kukomandi chochote, tuna uwezo wa kufanya chochote, tuna uwezo wa kutamka na kikatokea, maana Kristo yuko ndani yetu. Ni kusikia Roho Mtakatifu anataka tufanye nini. Bwana Yesu asifiwe. Adui ana nguvu. Watu wengi wanasemaga kashetani kadogo kadogo. No, adui ana nguvu, lakini sio zaidi ya nguvu za Mungu. Sisi tunaishi katika nguvu za Mungu, tuna uwezo wa kumshinda adui. Sasa usipokaa vizuri na Kristo, Adui atakushinda. Ukisoma kitabu cha Luka 10:19 utaona pia kwamba adui ana nguvu. Nguvu za Roho Mtakatifu zinafanya kazi masaa 24. Utakavyoishi maisha matakatifu, utakavyomkabidhi Roho Mtakatifu maisha yake, nguvu zako, nguvu za Roho Mtakatifu zitaoperate kwako masaa 24. Utamwona Kristo katika kila eneo, katika mambo madogo madogo na mambo makubwa. Kwa hiyo ni lazima kujikana na kumfuata Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bila Roho Mtakatifu hakuna utakatifu. Siku yako itakuwa ngumu sana usiporuhusu Roho Mtakatifu akaoperate. Lakini Roho Mtakatifu anakaa sehemu takatifu. Mimi nawaambia watu, inawezekana kuishi maisha matakatifu ukiruhusu Roho Mtakatifu aoperate katika maisha yako. Dhambi utaona kama kinyesi, utaona kama matapishi, utarudi, utaikomandi siku yako na itakuwa vile utakavyotaka, maana wewe ni mtakatifu. Utakapohisi umemess up, utaenda utatubu. Utakapohisi kwamba kuna namna umetenda kosa, umetenda kosa, umemkwaza Mungu, kuna kitu umefanya ni kinyume na mapenzi ya Mungu, utarudi magotini na kumwambia Kristo nisamee, ili uendelee kuishi maisha matakatifu, kwa sababu bila Roho Mtakatifu hakuna utakatifu na hatuwezi. Ndio sababu ya nguvu zetu sisi ni Roho Mtakatifu. Ukisoma Waefeso 5:18, Matendo 1 mstari wa 4 mpaka 5, Matendo 10:28, Luka 3:32, utaona udhihirisho wa Roho Mtakatifu. Utakuwa na furaha. Haleluya! Haijalishi unapitia nini, kama Roho Mtakatifu anaishi ndani yako, kama Kristo anaishi ndani yako, na umeikomandi siku yako na unaishi katika amani, utaona furaha katika kila kitu. Hata watu wakikujibu vibaya, wakikukwaza, furaha ya Kristo itakuwa ndani yako. Kunena kwa lugha itakuwa ni matendo yako. Kuna namna lazima uombe kwa lugha. Roho Mtakatifu, ukijazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, kuna namna unanena kwa lugha, una communicate. Nataka nikwambie, Roho Mtakatifu anajua kuugua kwako, anajua changamoto yako. Sasa kuna muda unaomba kwa lugha, you don't know what you are praying for, lakini Roho Mtakatifu anajua anachoomba, maana anajua kilicho mbele. Labda mbele kuna ajali, mbele kuna jaribu kubwa. Sasa ukiishi kwa kumsikiliza Roho Mtakatifu, kuna wakati utanena tu, utabubujika tu, maana yeye anajua vita yako ya mbeleni, anajua changamoto yako ya utakayokutana nayo hapo ofisini, hapo njiani, huko unakoelekea. Ataugua na kuomba pamoja na wewe. Uwezo wa kufanya kazi ya Mungu utakuwa ndani yako. Hutaona haya kumshuhudia mtu habari ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nawaambia watu, sio lazima umwambie mtu Yesu anakupenda. Kuna wakati upendo tu unahubiri neno la Kristo. Unaishije na majirani zako? Unaishije na watu ofisini kwako? Unaishije na watoto wako na watu ambao wamekuja nyumbani kwako labda kukutembelea? Ishi kwa upendo ili umhubiri Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Utatembea katika uwepo wa Mungu wakati wote. Ukisoma kitabu cha Yohana 14:16, ni vizuri sana kutembea uweponi mwa Bwana, maana uweponi mwa Bwana kuna bubujiko la milele. Utakuwa kila muda unaishi holi, uko ndani ya uwepo wa Kristo, unajibu watu majibu ya kumpendeza Mungu. Matunda ya Roho Mtakatifu yanataja kwako, maana upo na Yesu masaa 24. Bwana Yesu asifiwe. Utachukia dhambi. Ukisoma Yohana 16:7 mpaka 11, utachukia dhambi. Yaani ukiona dhambi utajisikia vibaya, maana wewe ni mtumwa wa haki. Ninawaambiaga watu, sisi ni hekalu la Mungu. Wewe uamini ni hekalu la Mungu. Unapotenda dhambi unamfukuza Mungu katika mwili wako. Sasa utachukia dhambi, maana utatamani wakati wote uwe na Kristo, ili unavokiri, unavotamka, siku yako unavoikomandi ikapate kutendeka, kwa sababu umejawa na nguvu za Mungu. Hutendi yale ambayo Kristo anakukataza kutenda. Yesu atusaidie sana. Utakuwa jasiri kama simba. Ukifika ofisini ukakuta mambo magumu, unajua mimi ninaye Yesu, utakuwa jasiri. Njiani utakapokutana na vikwazo, unavyoendesha chombo chako ama ukiwa kwenye usafiri, utatembea kwa ushindi, maana Kristo yuko ndani yako. Utaishi kuwa jasiri, hutoacha ujasiri, maana unajua umembeba Yesu.
Yaani unapokomandi siku yako utakuwa unajua mimi ninachosema ninakijua. Tafuta Mungu uone matendo ya Mungu katika maisha yako. Usisikie tu kutoka kwa watu, usisikie tu kutoka kwenye Biblia, usisikie tu kutoka kwa watumishi. Wewe unaweza ukawa ushuhuda wa yale ambayo Kristo atayatenda kwako. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Tukapate kuishi kwa ujasiri. Matendo 2:14 mstari wa 44. Kumpenda Mungu kutakuwa ndo kila kitu kwako. Tafuta kumpenda Mungu. Tafuta kumpenda Mungu. Yaani utakapokuwa umejazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, yaani Mungu anakuwa namba moja. Narudia tena na tena. Ili mtu akupende wewe lazima ampende Mungu. Ili wewe uwapende watu wengine lazima umpende Mungu kwanza. Utakapokuwa umejazwa na nguvu za Roho Mtakatifu utawapenda watu. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi ukasema unampenda Kristo wakati unamchukia jirani yako. Jamani, Kristo atusaidie sana. Tunasoma kitabu cha Warumi 5:5. Nguvu ya maombi ndani yako, utajisikia kuomba wakati wote. Ukiona mtu anapitia nyakati ngumu, utapata mzigo wa kuwaombea. Ukiona ofisini mambo hayaendi, utapata mzigo wa kuomba. Ukiona mbele kuna hatari, utapata mzigo wa kuomba. Bubujiko la maombi litakuwa ni sehemu ya maisha yako. Haleluya. Warumi 8:26 mpaka 27. Yesu atusaidie sana. Udhihirisho wa Mungu, wa utendaji wa Mungu utakuwa katika maisha yako. Jamani, ukimpata Kristo umepata vyote. Utakapoona wagonjwa utawaombea, udhihirisho wa Mungu utatokea. Mimi kuna vitu ambavyo Mungu alifanya katika maisha yangu through prayers. Nitakuja kutoa ushuhuda siku nyingine. Yaani kupitia yale maombi nilimuona Mungu akifanya jambo ambalo linatisha, nikaona ukuu wa Mungu. Kwa hiyo ukiamka asubuhi ukaikiri siku yako katika ushindi na Roho Mtakatifu akiishi ndani yako, udhihirisho wa Mungu utatokea. Yaani ofisini mambo yanavyokuwa magumu, wewe unaenda kwenye maombi, una connect katika ulimwengu wa roho, udhihirisho wa Mungu unatokea. Nataka nikuombee mtu wa Mungu, Mungu akapate kukujaza Roho wake Mtakatifu ili udhihirisho wa Mungu ukapate kuambatana na wewe, matendo ya Mungu yakapate kuambatana na wewe, ukapate kuishi maisha matakatifu, ukapate kuchukia dhambi, ukapate kuwa mtumwa wa haki, maana vyote hivyo vinawezekana. Kuponya magonjwa, kufufua wafu, hizo nguvu ziko mikononi mwangu mimi na kwako. Lakini je, unaishi maisha gani ili udhihirisho wa Mungu utokee katika maisha yako? Unaishi maisha gani, mtu wa Mungu? Tutaenda kumuomba, kumwambia Mungu atuwezeshe tukapate kuishi maisha ya kumpendeza yeye, ili udhihirisho wa Mungu ukapate kujitokea katika maisha yetu. Watu wakiwa wanaumwa wakakimbilie kwetu, watu wakiwa wamekosa majawabu wakakimbilie kwetu, watu wakiwa wanapitia nyakati za Mungu wakakimbilie kwetu, maana wakituona sisi wanauona uwepo wa Mungu. Haleluya! Maana sisi ni watumishi wa Mungu, tunatawala pamoja na Kristo. Kristo yuko ndani yetu. Baba Mtakatifu uketie mahali pa juu, ninasema asante kwa ajili ya watu hawa wazuri ambao wameamua kufuata na kusikiliza neno lako. Baba, ukapate kuwajaza nguvu za Roho Mtakatifu, zikapate kuoperate katika maisha yao masaa yote, wakakuwaze wewe Kristo, wakapate kuwa watumwa wa haki, udhihirisho wako ukapate kuambatana na wao. Natamka baraka katika kazi zao, natamka baraka katika biashara zao, natamka baraka katika ndoa zao, natamka baraka kwa watoto wao. Ninavunja nguvu za adui katika jina la Yesu lipitalo majina yote. Amen. Naitwa mtumishi wa Mungu Pastor Mary Kuyokwa, natoka Arusha. Kristo awabariki sana. Kuwa na siku iliyobarikiwa.
Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.